Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Ama ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, leo hii kwa mara nyingine tunakuja kuangalia njozi za watu wanazoziota wanapokuwa usingizini. Njozi sio haramu, njozi sio dhambi, njozi au kufasiri njozi au kufasiriwa wewe njozi yako sio dhambi wala sio kosa, na wala kufuatilizia kile ulichokiota katika njozi yako, aidha ukitekeleze kwa maana ya kufuata jinsi ulivyoamrishwa, ulivyoelezwa ndani ya njozi, au kujitenga nacho mbali kwa mujibu wa njozi jinsi ilivyo, sio kosa wala sio dhambi na wala sio ushirikina. Ama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema arruya thalatha farruya bushra min Allahi ta'ala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsahu fayaraha, kwamba njozi zimegawanyika sehemu kuu tatu. Ama sehemu ya kwanza ni njozi, ni bushra, bishara njema inayotoka kwake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini pia aina ya pili ya njozi inayomkuta mwanadamu ni njozi inayotoka kwa sheitani alayhi laana. Lakini pia njozi aina ya tatu ni njozi ambayo inakuja kumwelezea mwanadamu nafsi yake yote anayoyafanya kutwa nzima na yaliyomkaa katika ubongo wake, anajikuta anaanza tena kuyaota wakati wa usingizi wake. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuonyesha nini njozi, Bwana Mtume anasema dhahabatin nubuwat wa baqiyatil mubasharat, kwamba njozi utume umekwisha ondoka, kilichobakia ni bishara njema yake Allah tabaraka wa taala kuwaletea waja wake hapa duniani. Lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema katika suratu Yusuf aya ya 64 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lahumul bushra fil hayati dunya, maana yake wana wao bishara njema katika maisha haya ya dunia, wanazo bishara njema katika uhai huu wa dunia. Kwa hiyo qala alulama hiya arruya saliha, wanachuoni waliofasiri njo aya hii suratu Yunus aya ya 64 wanasema maana yake ni zile njozi zilizokuwa njema ndizo Mwenyezi Mungu anazozikusudia katika aya hizi. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akaeleza njozi vile vile, njozi za mitume wake namna gani walivyoweza kuota, na Mwenyezi Mungu akachukua hadithi ile akaileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hivi sasa na sisi tunaweza kupata kutumia kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama njozi ya kwanza inaelezwa katika suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maneno haya ni maneno ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, na kipande kingine ni maneno ya Mtume Ismaili alayhi salam. Nabii Ibrahim anamwambia mwanaye akisema, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona usingizini ya kwamba nikikuchinja wewe mwanangu. Fandhur madha tara, embu angalia namna gani, fikiria namna gani utakavyopata jibu, nikuchinje au nisikuchinje. Majibu ya Ismail mwanaye ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahimu akasema, ya abati, ewe baba yangu, if'ali ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa ya baba yangu, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi nakusubiria na nakungoja wala hata sikimbii.
Wewe kama unakuja kunichinja, njoo nichinje. Hii ni njozi iliyopata kuotwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na Mwenyezi Mungu akaileta katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kumletea Bwana Mtume Muhammad, na sisi ummati Muhammad tunaendelea kutumia. Ama njozi nyingine iliyoletwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala ni Suratu Yusuf aya ya 4, pale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Maneno haya anayasema Yusufu alayhi salam, Mtume Yusufu kumwambia baba yake mzee Yakubu, anasema ya abat, e baba yangu, mimi nimelala usingizini nikaona nyota 11 na mwezi na jua nimeviota vikinisujudia. Hii ni njozi inaelezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Nini maana yake? Je, tuisome tu maneno haya kwa ajili ya kupata thawabu tu? Tuyasome maneno haya kwa ajili ya kuswalia tu? Je, ndani ya maneno haya hakuna mazingatio yoyote yale? La, haiwezekani. Ndio maana Allah akasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa watu kwa nini hawaitadabburi hii Qurani? Kwa sababu ndani yake kuna mambo mazito. Lakini ama aya nyingine Mwenyezi Mungu aliyothibitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni njozi ya mfalme enzi ya Mtume Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika suratu Yusuf aya ya 43 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'u ijaf. Maneno haya anasema kwamba mimi nimeona, mfalme anasema mimi nimeona ng'ombe saba wakila, ng'ombe saba waliokuwa wanene kabisa, walioshiba vizuri, walionenepa vizuri, walionawiri vizuri. Ng'ombe hawa saba wakiwala ng'ombe waliokonda saba waliokuwa wanyonge, wakiwa wanatafunwa na ng'ombe wenzao. Nini maana yake? Ule ufalmeni pale na ile kabineti yote ikianza kufikiria njozi hii ikashindwa kufasiri, na hatimaye mtu mmoja akasema gerezani yupo mtu mmoja anaitwa Yusufu, ni mtaalamu sana wa kufasiri njozi, na akatolewa Yusufu gerezani, na ndio ikawa chanzo cha Yusufu kutolewa gerezani, akaja katika ufalme na akaweza kumfasiria njozi mfalme njozi yake hii. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hataki tuweze kupoteza nukta hata moja katika njozi yako unayoweza kuiota. Na mimi hapa leo hii kwa idhini yake Subhanahu wa Taala nitakuelezea arruya athuban, ruya athubani, athubanu fil manami, kumuota nyoka usingizini. Nini maana yake? Wapo watu wanaota majoka, wanakimbizwa na nyoka, nyoka limemviringa viringa kitandani, nyoka sijui amedondoka juu ya nyumba, nyoka sijui ametoka maporini anaingia ndani na kadhalika. Nyoka kama nyoka, ndugu yangu, kwanza kabisa kuota nyoka maana yake nyoka kama nyoka, haijalishi alikuwa anakimbia, alikuwa amejinyonga, alikuwa amekaa chini ya uvungu, au alikuwa juu ya dari, au alikuwa yuko wapi, au amekukaa mwilini, au amekuingia mdomoni, haijalishi. Lakini almradi kwamba katika njozi yako umepata njozi ya nyoka. Nyoka ni nini? Nyoka maana yake ni maana mbili. Maana yake ni mwanamume wa kijini au mwanamke wa kijini. Nyoka kama nyoka. Lakini sasa itakapokuja vipengele vyake vingine, ndipo hapo patatakiwa kufasirika zaidi. Mathalani, mtu kumuona nyoka usingizini pia kunafasirika kwa tafsiri hii. Kumuota nyoka usingizini pia, nyoka kama nyoka kunafasirika kwa maana nyingine, ambayo maana nyingine ni hii. Huyu ni Nablisi. Nablisi mwanachuoni huyu, yeye anasema huo ni uadui unaotokea kwa watu wa nyumba yako au watu wa nyumbani kwako, wake zako, watoto wako au jirani yako mwenye hasadi na wewe. Ndiyo tafsiri ya nyoka. Asili ya uadui, matatizo yatakayokukuta, mitihani itakayokukuta, asili yake ni ndani ya nyumba na wala sio nje ya nyumba. Ndiyo fasiri ya kuweza kuota nyoka usingizini. Lakini pia kumuota nyoka usingizini inajulisha mashaitani ya kiasili ya kinyumbani kwenu huko. Wale wanaitwa karinu wa enzi hizo, toka enzi ya babu, bibi, baba ambao waliokuwa ni mayitun, waliokufa. Lile jishetani likahama katika kiwiliwili na kuanza kutafuta damu au kizazi cha yule ambaye aliyekufa, na hatimaye kuja kumfuata mtu husika, na akawa anaota majoka yakimkimbiza na nini na kadhalika. Lakini pia kuota nyoka pia kunajulisha usheitani au uchawi ndani yake. Mashetani na uchawi ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia njozi ya kuota nyoka hiyo inajulisha majini mahaba yanakusumbua katika mwili wako. Ndugu yangu, njozi ya nyoka ina mambo mengi sana, na kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala tutaendelea kuielezea kwa muda na siku nyinginezo zijazo kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala. Mimi niishie hapo, ila waweza kuniuliza kwa kunipigia simu tukaongea ni njozi gani inakusumbua na tukaweza kuiona kwa undani wa njozi ile, ili namna gani ya kuweza kulimaliza tatizo. Zingatia haya yafuatayo. Njozi ni bishara, njozi ni nadhiri. Njozi inaweza kukubashiria mambo mazuri utakayoweza kuja kuyakuta hapo baadaye, lakini pia njozi itaweza kuelezea mambo mazuri uliyokuwa nayo hapo nyuma, lakini pia njozi inaweza kuelezea mambo mazuri ulionayo sasa hivi. Nini maana yake? Maana yake inatakiwa uilinde neema hiyo ulionayo kwa vyovyote vile. Hasadi na mitihani haipo mbali kwa mtu mwenye neema. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mwenye neema anahasidika mtu huyo. Waweza kuhasidika na wanadamu wenzako, au unaweza kuhasidika na mashaitani, majini na kadhalika. Lakini pia njozi inajulisha pia nadhiri, yani kukuhofisha mambo mabaya yasiweze kukukuta. Sasa mathalan kama huyu mtu anaota nyoka, hii nyoka asilimia yote inaelezea mabaya yatakayoweza kuja kukukuta, edha yatokee ndani ya nyumba au yatokee pembeni ya nyumba au yatokee kwa mwanadamu au yatokee kwa sheitani. Ndipo njozi ya nyoka ilipokalia huko. Kwa hivyo kinachokutaka wewe unapoitoa njozi hii, maana yake uchukue hatua mapema kabla ya tatizo kuja kutokelezea. Hatua gani hiyo? Kuna dua maalumu ambazo zinazoweza kuombwa kulingana na njozi hii ya nyoka na kulingana na kipengele kilichotokea baada ya kuonekana nyoka. Nyoka ilikuwaje? Aliingia tumboni moja kwa moja, au ulivyomwona nyoka alikuwa kitandani kwako, au ulivyomwona nyoka alikuwa chini ya uvungu, au ulivyomwona nyoka alikuwa sebuleni, au ulivyomwona nyoka ulikuwa uko mashambani, au ulivyomwona nyoka alikuwa anatoka porini anaingia ndani kwako. Kadiri utakavyoelezea ndivyo na sisi tutakavyopata ule mrejesho wake. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ikasomwa dua, yale matatizo ambayo yalikuwa yanatakiwa kukufika Mwenyezi Mungu atakuondoshea kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa taala, na ndio maana akakupa njozi hiyo. Inshallah waweza kutafuta kwa namba ya 0765 80 49 0685 0685 49 63 36, au waweza kunipigia tena kwa namba ya 0765 89 30 20. Na kwa wale wenye ile miparato ile, simu za kuparata zile, waweza kuonana na mimi WhatsApp kwa namba 0758 67 85 52, au kwa namba nyingine ya 0713 43 98 91. Inshallah ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.